Lakini tuanze kwa kuchagua mada ya sayansi kwa pamoja.
Aha, ndiyo. Naona tunafanya kitu kutoka kwenye somo la biolojia. Inavutia sana kwa sababu inaonyesha tofauti za mtu katikati ya wengine kwa upekee. Safi sana Tabasamu.
Ah, jamani, haya majani tena. Kwani yana kitu gani cha ajabu?
Aha, kwa hiyo majani haya yote yanatoka kwenye mti mmoja, lakini yana utofauti kwenye umbo, muundo wa vena na rangi.
Na majani mawili mekundu yanafanana sana, lakini kuna tofauti mdogo sana kwenye muundo ukiangalia kwa karibu kwenye vena. Yaani kama tusingeangalia kwa karibu zaidi, ningedhani ni aina moja. Aisee, una kipaji cha sayansi Tabasamu. Kwa hiyo hicho ndicho ulichokuwa unafanya na majani pale uwanjani. Ulikuwa unachunguza? Muda wote huu nidhani jaribu kutengeneza aina mpya kachumbari au kitu fulani hivi. Hiyo ni nzuri sana. Kweli ndio, sawa sawa. Kweli kweli itakuwa sawa.
Nafikiri nimepata wazo la kile mnachokifanya hapa. Hivi, mnajua kwamba mnachokichunguza sasa hivi ni mada? Mnaweza kukisia inaitwaje?
Labda biolojia, kwa sababu inahusiana na viumbe hai.
Ndiyo, tofauti za kibiolojia kama alivyosema Tabasamu, kwa sababu unagundua tofauti kwenye kila jani.
Safi sana. Mmejitahidi kweli watoto. Nawapongeza kwa kujaribu. Na mko sahihi kabisa. Mada hiyo ambayo mlikuwa mkiijadili inaitwa tofauti za kibaiolojia.
Oh.
Ah.
Haya watoto, kila laheri.
Asante Mwalimu Malota. Safi.
Kwa hiyo tofauti za kibiolojia ndo mada yetu.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!